Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako Afya ya Mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu siha zetu ama afya zetu, hasa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vipi tunaweza kuhakikisha kuwa tunafunga na huku tukiwa katika hali bora. Na vile vile mimi hupata wageni ambao ni madaktari watarajiwa kutoka nchi ya Tanzania wakija kutuelezea masala mbalimbali yanayohusu masala haya ya kiafya. Leo basi tunaendelea naye daktari wetu mtarajiwa Dr. Muhammad Shahari. Karibu sana studio. Najua tulikuwa na wewe katika vipindi vilivyopita na nadhani sio mara ya mwisho wewe kututembelea katika studio zetu inshallah.
Asante sana. Naam. Inshallah.
Karibu sana Dr. Shahari. Pengine nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla tujawaambia tumewaandalia nini katika siku hii ya leo.
Asante sana.
Naam, Dr. Shahari.
Asante sana ndugu mtangazaji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Ndugu zangu watazamaji, nikukaribisheni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi ambavyo ndani yake tunajua siha, yani afya ya mfungaji, na niseme kwamba tuendelee kuwa pamoja ili tupate faida vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuwezesha. Asante sana.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameitikia salamu hizo na wamefurahi zaidi. Mpenzi mtazamaji, leo tutazungumzia swala muhimu sana. Kipindi kilichopita tumeweza kuzungumzia masala ya daku, kuchelewesha daku mpaka na vyakula gani ambavyo tunataka kula wakati wa daku na vyakula gani ambavyo havipendezi katika sisi Waislamu kuvila ama sisi binadamu kwa ujumla, vyakula gani ambavyo havipendekezewi kuliwa wakati wa daku. Na daktari alituelezea masala haya, na leo tutazungumzia kuhusu kufuturu. Yani tutazungumzia vyakula gani ambavyo ni vizuri vinapendeza katika masala ya kufuturu. Tutafuata baadhi ya sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ama ametufundisha katika masala ya kufuturu, lakini sisi tutakuwa tunazungumzia upande wa kisayansi. Je, mambo kama haya yana maafa gani katika mwili wetu ama yana faida gani katika mwili wetu, na vyakula gani ambavyo havipendekezwi kuliwa wakati wa iftar. Basi ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Naam dokta, katika kipindi kilichopita tumezungumzia masala ya daku na leo tunazungumzia kuhusu iftar.
Naam.
Pengine kabla tujaingia ndani utuelezee kwa kifupi zaidi iftar yani ni nini? Yani sizungumzii, sitaki uende katika masala ya kisheria, lakini umuman tu iftar ni nini?
Naam. Naam. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Iftari kama ulivyosema, tusiende kwenye kisheria, lakini lenyewe neno iftari ukilisema lilipo kisheria, unafahamu.
Asante kisheria, ndio maana yake ishazungumzwa sana.
Just sisi watu wa tiba ukituuliza kuhusu iftari, just tutasema kwamba ni ile hali ambayo mwanadamu au mtu ambaye amefunga sasa anafungua. Ndio maana Kiswahili wanasema kufungua. Ina maana kwa sababu mwanadamu alikaa kipindi ambacho yeye aliamua kwamba sasa kipindi hichi mimi sili. Unaona? Kwa hiyo kama mtu alikopo hali, ina maana chakula tu alikuwa anatumia chakula ambacho kimehifadhiwa.
Kwa kimombo tutasema ni breakfast, sio?
Breakfast, naam. Kwa hiyo
Ingawa tunainasibisha breakfast na staftahi ya asubuhi.
ndio maana hata ile inaitwa breakfast.
Ndio.
Ina maana kwa sababu mtu alimaliza usiku mzima.
Alifunga usiku mzima.
Yaani kitiba ni ile hali ambayo mtu hali. Kwa hiyo hata usiku mtu umepitiliza usiku akaamka asubuhi ndio ile anafungua kinywa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana anai break ile fast. Unaona?
Okay.
Kipindi ambacho amefunga anaanza hali nyingine ambayo tunarudi kule ambayo tulisema mara kwanza ni fed state. Ina maana sasa mwanadamu anakuwa amekula.
Naam, shukran sana kwa mtazamo wako huo wa iftar.
Naam.
Tuje katika sasa faida. Nadhani katika sunna ambazo tumewekewa ni kuwahi kufuturu. Yani unaposikia mwadhini usijifanye ekta sana ukawa bado wewe unatulia kwanza.
Naam. Naam.
Ni sunna kuwahi iftar.
Naam.
Hasa pengine kisayansi, Mtume ashatuambia tuwahi iftar, lakini tuangalie kisayansi ama kitib ama kiafya, masala ya kuwahi iftari ina faida gani?
Naam. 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 Naam.
Naam.
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Kuwahi kufuturu kuna faida zake nyingi sana kisayansi.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ninavyopenda kusema kila siku kwamba tunatoa faida za kiafya,
Lakini isiwe ndio sababu kuu.
lakini isiwe ndio sababu kubwa kwamba nafanya hivi kwa sababu ya kiafya. Sawa. Sawa, utapata thawabu za kulinda afya yako, lakini nadhani tukifanya kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tukifanya kitu kwa sababu Uislamu umetuelekeza kufanya hivyo, na maana tutapata faida kwamba tumemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa wakati huo huo automatically tutakuwa tumepata zile faida za kiafya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na Uislamu mashallah umekuja, hauendi kinyume na mambo ambayo wanasayansi husema, unaona. Kwa hiyo ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba ye kuna hadithi nimesikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu huwa anasema kwamba ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitran, kwamba waja ambao kwangu mimi wanapendeza zaidi ni wale ambao wanawahi zaidi kufuturu, unaona. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahimiza watu wawahi sana kufuturu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahi kufuturu, anapofunga anawahi kufuturu. Kwa hiyo hizi ni faida. Lakini tukiangalia kitiba ambayo ndo swali lako, tunaweza kusema kwamba kwanza inapunguza ule muda ambao mwanadamu amekaa bila kula chakula. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba sisi tunavyotafsiri kufunga huwa tunatafsiri masaa yale ambayo mtu amekaa bila kula. Huwa hatutafsiri ule muda ambao kisheria umesema kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Unaona? Sisi huwa tunatafsiri muda ambao mwanadamu amekaa bila chakula. Kwa hiyo kwa maana hiyo mtu anapokuwa anawahi kufungulia, sawa, Mwenyezi Mungu tulikuwa tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nadhani kuna athari zake nyingi ambazo mwanadamu anazipata.
Ndio.
Una feel vile ambavyo watu ambao hawana chakula wanavyoishi, unaona vile ambavyo mwanadamu neema ya chakula ni neema gani, lakini muda ushafika, unatakiwa ufungulie. Kuna madhara makubwa sana mwanadamu anapokuwa hawahi kufungulia. Kwa hiyo inapunguza ule muda wa mtu kukaa tumbo lake tupu bila chakula. Kwa hiyo mtu anapowahi kufungulia ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tunarudisha ile nguvu ambayo mwanadamu anahitaji kwa chakula ambacho anakipata pale pale. Lakini pia nadhani nikiiangalia hii saumu na daku, unaona, pia ni vizuri zaidi, watu wa afya wanasema ni vizuri zaidi baina ya muda mlo na mlo kukawa na muda, kwa sababu ili kile chakula kilicholiwa nyuma kipate muda wa kusagwa, kikasagika, tukakitumia, alafu baadaye tukaja chakula kingine, kuliko kulindika kulundika kulundika, ambapo mwili sasa tutakuwa tunaupa tabu sana. Kwa hiyo nadhani utakapokuwa umewahi kufungulia, unaona Uislamu ulivyoweka, yani mashallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka system nzuri sana kwamba daku kalipeleka mbali, alafu kufuturu kaweka karibu.
Sema sawa.
Ina maana kuna masafa baina chakula na chakula. Lakini laiti kama wewe ukichelewa kufungulia au ukawahi kula daku, basi utakuwa ile masafa umeyapunguza, ambayo italeta athari kubwa zaidi. Kwa hiyo just chakula cha kufuturu na kwa umekipa time kiweze kusagwa vizuri. Lakini pia nayo inapunguza kuvimbiwa kama nilivyosema. Nadhani.
Okay, sawa. Shukran sana. Nadhani mtazamaji wetu ameelewa faida za sisi kuwahi kufuturu. Je, sasa tuje katika mlo wenyewe.
Naam.
Ni vyakula gani ambavyo vinapendeza katika iftari? Kwa sababu kwa kweli tunaposema iftari katika nyumba zetu, kwanza ile hamu, ile njaa mtu aliyokuwa nao mchana mzima, yale anaweza akaamua apike jaze meza nzima.
Naam.
Sasa tukiamua nyumba moja tuichukue katika studio, basi nadhani studio nzima itakuwa haitoshi kwa vyakula vilivyoko pale, yani vyakula aina aina.
Na draft wanaita.
Sasa pengine utuelezee ni vyakula gani ambavyo vinapendeza kwa yani kisayansi, sisemi vinapendeza nyumbani kama yani itikadi zetu kwa vyakula fulani ndio vinafaa yani katika iftari, lakini tuje katika masala haya ya vyakula ambavyo vinapendeza katika iftari.
Naam.
Ni vyakula gani dokta ambavyo unaona vinapendeza?
Vyakula vinavyopendeza kipindi hiki cha kufuturu mimi nadhani ni vyakula ambavyo, kwa sababu turudi nyuma kidogo kwamba tulivyokuwa tunazungumzia kitu gani mwanadamu kinatokea anapofunga.
Ndio.
Nakumbuka
Nadhani vipindi viwili vilivyopita tulizungumzia masala haya.
mwanadamu nilikwambia anapofunga, moja ya vitu ambavyo mwanadamu anavipata ni kwamba maji yanapungua, ndivyo? Lakini pia kama maji yanapungua, kitu kingine cha muhimu zaidi ni kwamba huu mfumo wa chakula unakuwa kama wasema umetulia.
Umetulia.
Ina maana kasi yake kufanya kazi imepungua sana. Sasa kipindi hichi cha kufungulia inabidi uangalie vyakula ambavyo vita relate na hivi vitu viwili.
Kitu cha kwanza na maana maji. Sawa. Kitu cha kwanza maji. Watu wafungulie sana na maji. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sana afungulie, aidha mtu afungulie kwa tende, akikosa tende maji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona? Maji kwa sababu gani? Maji kwa sababu inafanya hii rehydration, kwa sababu wakati wewe umefunga kama nilivyokuwa tunasema mara kwanza, umepoteza maji bila kuingiza maji, bila kuyarudisha maji.
Umepoteza maji mingi bila kurudisha, bila kuingiza. Ndio.
Kwa maana unapoteza bila kurudisha. Na maana unapokuja kipindi cha kufungulia inakubidi sasa wewe urudishe maji ambayo yamepotea, ambayo ulikuwa unapoteza bila kuyarudisha. Ina maana kipindi cha kufungulia ni vizuri mtu ukanywa maji, ukafanya rehydration.
Kwanza na maji. Kuna issue pengine ni pole kwa kukatiza dokta.
Naam.
Ni msemo ambao yani nyumbani unatumia sana na mimi pia ni mmoja wao, nimewahi kusikia nyumbani kwetu. Wanasema ni raha ukifungua ufungue na kitu cha moto.
Naam.
Sijui hapo kama walikuwa tunakuja ama ni vipi, kwa sababu maji, kuna maji baridi na sana sisi hapa yani nilipo mimi natamani sana maji baridi.
Naam. Naam. Maji baridi ndio.
Ushaona? Na wakati wa kufungua hakuna jambo la kwanza zuri unaloliona kama maji baridi ama juisi baridi hizi.
Naam. Naam.
Lakini wenyewe wanasema raha ufungue na kitu cha moto.
Naam.
Hapa dokta, kwa sababu vile ulikuwa umeanzia na maji, nataka utuweke wazi zaidi.
Naam.
Maji yenyewe yanatakana yawe vipi ili tuboreshe, kwa sababu umesema kwanza kabisa system hii ya umeng'enyaji imetulia.
Naam. Naam.
Sasa tunataka kuiamsha pole pole.
Naam.
Sasa pengine utuelezee sasa hapa, nikinywa maji baridi kuna athari yoyote?
Naam.
Nikinywa maji ya moto kuna athari yoyote? Nikinywa yani maji ya moto namaanisha chai hizi na kahawa, ama nikinywa maji wastani ile ambayo si moto wala sio baridi, pia kuna athari yoyote, kabla hujaingia katika vyakula vingine dokta?
Naam. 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 Nadhani wanaosema kwamba unapasha joto tumbo wanakuwa hawapo hawapo mbali na fact. Yaani hawapo mbali na fact.
Ndio.
Sawa. Ni kwamba tuna kama nilivyokuambia mfumo unakuwa umetulia.
Ndio.
Sasa wewe utakapokuwa unakula vitu vya baridi pale unapoanza, yani baridi si stimulant, yani huwezi, yani kitu huwezi kupata joto. Kwa pale unadhani unapopata joto unaongeza kitu fulani tunaita motility. Unaona, yani ile kama unaamsha yani sawa, mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo wapo sahihi. Ndio maana unaona watu wanapofuturu wanakunywa uji, sawa, wanakuwa sala.
Ndio.
Japokuwa uji si kitu ambacho unatakiwa uanze pale pale kufungulia, si kitu, lakini baadaye unapasha joto, sawa, kitu kama hicho.
Okay.
Na hata maji ya baridi, unapokunywa maji ya baridi, unajua maji ya baridi yana kawaida yanakata kiu haraka. Unaona, ndio maana watu wengi sana wanapenda maji ya baridi, yanakata kiu haraka. Sasa sisi tunahitaji unywe maji, unafahamu, unywe maji mengi kwa lengo la kurudisha maji yaliyopotea. Hatuhitaji unywe maji kukata kiu, unafahamu. Kiu ni hali tu kama nilivyokuambia, ni hali ambayo mwanadamu kama rehma inamkumbusha kwamba unahitaji upate maji, unafahamu.
Rehma ndio.
Kwa hiyo maji ambayo nadhani ambayo yasiwe ya baridi sana, yani maji ya kawaida, wastani tu, unywe maji ya wastani, unafahamu.
Wastani tu ya kawaida. Okay.
Pia tende, mwanadamu anatakiwa kufungulia ni tende, lakini tende kwa ujumla wake vitu ambavyo vina sukari rahisi. Sukari rahisi. Sukari rahisi kivipi? Yaani vitu ambavyo ule mmeng'enyo wa chakula au mfumo wa chakula unavyotaka kusaga chakula, usitumie nguvu sana kusaga chakula. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia mfano tende ina nani ndogo sana, unaona? Inahitaji nguvu ndogo sana kusaga. Kwa hiyo tende unapokula tende au vyakula vya wastani, mfano tikiti maji, unaona?
Okay.
Unakuta tikiti maji ndani yake lina glucose hiyo tulihitaji, carbohydrate ya glucose, lakini pia lina maji, unaona?
Tutarudi kuendelea na masala ya vyakula vinavyopendekezwa katika iftari baada ya mapumziko inshallah.
Naam. Naam.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.